Familia ya Sylvanus hivyo.
Haikuwa rahisi.
Mlima wa Moto. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nimekuja Mlima wa Moto hapa kumshukuru mtoto wangu Gracious. Kazaliwa mwezi wa 4 tarehe 16. Lakini katika hapo na mwezi wa 4 huo tulienda kwenye kucheki nani, wakasema bwana anaweza mke wako akajifungua tarehe 14 mwezi wa 4. Baada ya hapo tena kwenda kupima akasema mke wako anaweza akajifungua tarehe 18. Kaingia kwenye maombi, kaomba. Kwa kweli namshukuru Mungu, mwezi wa 4 tarehe 16 akajifungua kabla ya tarehe 18 haijafika. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nashukuru kwa kanisa la Mlima wa Moto, vijana, wainjilisti, wahudumu wamesimama na sisi, wametuombea, wakafunga, wakaomba, wakasema atajifungua salama kwa bila operation. Namshukuru hilo. Nashukuru kwa ujumla kwa wote kanisa la Mlima wa Moto. Namshukuru na mchungaji wetu Rose Mgeta kwa kutuombea. Namshukuru na mchungaji wetu msimamizi aliyotusimamia ndoa kwa kutufariji kwenye kipindi hicho kigumu ambacho alikuwa mke wangu amebeba ujauzito. Kwa kweli namshukuru kwa hilo. Sina mengi ya kushukuru zaidi ya hayo. Asante.
Bwana asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, maana ni siku ya kipekee kwangu na familia yangu. Kwa mara nyingine tena tulimshukuru Mungu kwa kupata mume. Sasa hivi tena namshukuru Mungu kwa kupata mtoto. Namshukuru Mungu, nashukuru Mungu pia askofu wetu Rose Mgeta kwa maombi yetu. Yaani maombi yake anatuombea. Wakati sijashika ujauzito alituombea, akasema watu wanaohitaji watoto watoke mbele, akaniombea. Baada ya muda kidogo nikashika ujauzito. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nashukuru wachungaji wote wa Mlima wa Moto. Nashukuru msajili wetu wa ndoa, msimamizi wetu wa ndoa, wahudumu, viongozi wa vijana na vijana wote. Mungu awabariki.
Safi kabisa.